Karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware na mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Na bila shaka kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Facebook utatupata at KBC Channel 1 News, kwenye Twitter at KBC Channel 1 na vile vile at Nancy Okware. Basi moja kwa moja tukianza na taarifa zetu ni kwamba watu 460 zaidi wameambukizwa virusi vya korona humu nchini katika muda wa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi kufikia sasa humu nchini leo hii ni asilimia 16.7, huku watu 20 zaidi wakiaga dunia kutokana na COVID-19. Idadi ya wagonjwa waliolazwa katika vitengo vya wagonjwa mahututi imeongezeka hadi wagonjwa 200. Watu 460 walithibitishwa leo kuwa na virusi vya korona kati ya sampuli 2753 zilizopimwa. Takwimu hizo za hivi punde ambazo ni sawia na kiwango cha asilimia 16.7 cha maambukizi imefikisha 139,448 jumla ya visa vya maambukizi hapa nchini. Wagonjwa 20 wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 ambapo mmoja alifariki katika kipindi cha saa 24 zilizopita, wengine 10 wakifariki katika muda wa mwezi mmoja uliopita na wengine 9 ni kutokana na hali ya vituo mbalimbali vya afya kuchelewa kutoa ripoti. Idadi hiyo inafikisha 2244 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo hapa nchini. Wizara ya Afya imesema wagonjwa 178 zaidi wamepona na kufikisha 94,361 jumla ya watu waliopona kutokana na ugonjwa huo hapa nchini. Wagonjwa wengine 1590 wamelazwa hospitalini ambapo 200 kati yao wako katika vitengo vya wagonjwa mahututi na 17 wanapokea matibabu maalum. Haya yanajiri huku viongozi wa kidini wakitoa wito kwa serikali kutoa elimu zaidi kwa umma kuhusu chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 nchini. Viongozi hao wamesema hali ya sasa ya baadhi ya Wakenya kususia chanjo hiyo inasababishwa na uongo unaoenezwa kuhusu chanjo hiyo.
Na isije ikawa kuna watu wengine ambao watakuwa wakiitisha pesa ama wakitaka kudunga watu vaccine kwa malipo. Sasa watu wataanza kufikiria kwamba hii ya kulipiwa huenda ikawa ndio ya maana.